Kwa majina ni Ahmed Juma Aganas ambaye ni mwenyekiti wa Elders ya jamii ya Kinubi hapa mjini Eldamaravine. Tumekutana na majamii wetu ambao wametoka Nairobi, wamekuja kututembelea, kutujua hali. Na vile wamekuja kutujua hali yetu tuko namna gani, tukawaelezea changamoto ambazo sisi kama jamii ya Kinubi ambao wanaishi katika mji wa Eldamaravine inatupata. Kwanza mambo ya ID, identification number. Sisi kabla hatujapata ID yetu lazima tufanyiwe vetting. Lakini naona jamii wengine ambao wanaishi katika huu mji wa Eldamaravine wakienda kupata ID hakuna haja ya vetting. Lakini tunashangaa kama sisi jamii ya Kinubi, kwa nini tunafanyiwa vetting katika hiyo mpango ya kupatiwa ID. Pili, tunashangaa pia juzi juzi kulikuwa na mpango wa kufanyiwa huduma, kuandikiwa namba ya huduma. Katika hiyo huduma imesemekana ya kwamba jamii ya Kinubi ni 200 tu katika huu mji wa Eldamaravine. Lakini kwa kweli tukiona ya kwamba nimejaribu kusimamisha mzee wetu mmoja ambaye anaitwa Mzee Hassan, yeye ana wanawake watatu. Jamii yake peke yake ni zaidi ya 200. Je, sisi kama jamii ya Kinubi, sisi wote ambao sisi familia yote zaidi ya familia 200, familia ndio 200, itakuwa ni watu 200 peke yake. Sasa kama katika kila familia watu wako 10, sasa tutakuwa watu wangapi? Ni 200 tu hiyo. Lazima sisi kama jamii ya Kinubi, sisi tuko wengi, lakini tunashindwa. Ni kwa nini serikali inarudisha namba yetu chini? Pili, mambo ya kazi. Sisi kama jamii ya Kinubi hapa Eldamaravine hatuhusishwi. Kuna kazi kama kwa forces, wanaandikwa forces, wanaandikwa katika kwa serikali, wanaandika wapi kwa health, lakini hatuoni sisi kama jamii ya Kinubi tukiandika katika hiyo kazi hiyo. Sasa kwa niaba ya jamii yetu ya Kinubi, sisi tunauliza kwa nini ya jamaa? Kwa nini mnatutupa? Kwa nini tunawacha? Hali yetu inazidi kuzorota. Sisi tunazidi kuwa chini kabisa. Ukiona hali yetu ya kuishi ni hali ya shida kabisa. Ndio hiyo tunasema tuna appeal kwa serikali, mtusaidie, mtuone hali ya kuandika kazi, hali ya popote, hata nini chochote, hata ardhi. Tulikuwa na ardhi yetu ambayo tulikuwa na ardhi Kamelilo ambayo ndio tulikuwa tunategemea, mwishowe serikali ikachukua na hiyo ardhi hatukupata. Wengine tu walipata tu eka moja moja, nusu nusu tu kidogo, lakini sio wote. Wengi wetu hatuna chochote. Watu wetu wanakufa kwa ugonjwa, watu wetu wanakufa kwa njaa. Jameni, muone huruma katika hii jamii ya Kinubi. Pia tunasikia ya kwamba hatujaorodheshwa katika namba ya jamii ya Kinubi. Ndio tulikuwa tunaomba jamii ya Kinubi, walikuwa wameambia kwamba wameorodheshwa kitambo, kumbe mpaka dakika ya saa hii serikali haijaorodhesha jamii ya Kinubi. Ndio tunaomba, tuna appeal to the government, please orodhesha jamii ya Kinubi katika maendeleo ambayo inafanyika katika hii mji yetu ya Kenya na katika kaunti yetu ya Baringo as a whole.
Sisi kama jamii ya Wanubi leo tumefanya mkutano katika hoteli hii tukijadiliana cha mno ya kwamba tunaomba Rais Uhuru Kenyatta atuhusishe kama kabila miongoni mwa makabila mengine ya jamii ya Wakenya. Na nadhania katika orodha ya makabila ya Kenya na tunaomba tuwe kabila ya 45, kwa kuwa tusipoorodheshwa kama kabila katika taifa la Kenya, kila siku tutalia discrimination, kila siku tutalia tunatengwa, na wakati umefika ambayo tunataka sisi pia tuanze kufurahia mikate ya uhuru ya taifa la Kenya. Na cha mno ni kwamba Wanubi wako nchini Kenya zaidi ya miongo miwili. For more than 100 years, Nubian have been in Kenya right now, up to now. Hawa Wanubi hawana mbele wala hawana nyuma. Na the more they have been discriminated is the more they have been left to live a life of poverty. Taifa la Kenya hivi majuzi ilifanya census. Na census ni kitu ya maana sana katika taifa. Lakini figures iliyotolewa ya jamii ya Wanubi nchini Kenya at 21, hiyo ni urongo mkubwa sana. Leo niko katika Eldama Ravine ambayo Mandugu zangu wa Nubi Eldama Ravine wenyewe wanasema wameshangaa walipoona idadi yao ni 280, na hata chairman wao yuko hapa atazungumza, na ile hali sisi kama headquarter ya Wanubi Kibera, ile idadi tuliyoona tumepigwa na mshangao, na tunataka kuambia serikali hiyo si idadi ya Wanubi. Lazima kuwe kuna jambo fiche. There must be a hidden agenda with that figure.